Alright, so straight up kupitia Refresh ya Wasafi TV, ikiwa leo ni Alhamis, Thursday, of course we throw way back mpaka kwa one of Tanzanians legend Juma Nature ambaye amestep in kwenye Refresh ya Wasafi TV, na hii ni baada ya kujiunga na kundi la TMK ambao sasa hivi tunaona. Tukienda straight to the point, kitu kimoja ambacho tungependa kufahamu kutoka kwa Juma Nature ni kwa nini hauonekani ni mtu wa kufanya sana collaborations na wasanii wa sasa hivi ili kuweza ku catch up na generation, kama vile wanavyofanya wasanii wengine wa zamani. For example, mtu kama Dully Sykes, ladha yake yani haipotei, haibadiliki, yani you want to hear his music kwa sababu anachanganya generation ya zamani, generation ya sasa hivi, anaenda sambamba nayo. Kwa nini kwa upande wako inakuwa ni tofauti?
Sio siamini kwa vijana wa sasa. Ukitaka kunihoji kwa nini watoto wa sasa hivi hawafanyi vizuri, nitakujibu. Lakini kwa ili ambalo umezungumza ni kwamba kwa haraka haraka tu utagundua kwamba unaweza kukuta mimi na mchango mkubwa kwa wote ambao ni mafanikio sasa hivi wasanii. Unaweza kukuta hivyo. Lakini unachotakiwa una history. Juma alifanya nini katika tasnia ya muziki? Tutajua watu wangapi walitoka kupitia Juma huyo huyo, utapata jibu. Ushanielewa? Na vitu vyote vipo kwenye media and whatever. Watu wengi wametoka kufuata. Hata sisi tulifuata watu wa nyuma sana. Ndio tuli inspire mnasema wenyewe. Si ndio? Kwa hiyo na sasa hivi ukiangalia hata tasnia inavyokwenda, walitokea kwetu sisi. Kwa maana ndio maana unaona mambo yote yanakaa sawa. Sasa si maticha babu. Utanifundisha mimi kuandika A au B? Haiwezekani. Muziki naujua, watu wangu ninao. Lakini watu wangu wale wale, yani mimi mwenyewe nimesababisha mpaka watu wengine wako vizuri. Ushanielewa? Kwa hiyo siwezi kupata shida kwa sana, sababu kama kuhojiwa nishahojiwa sana toka niko mdogo mpaka nimefika hapa sasa hivi. Kwa hiyo I believe it, kazi yangu nzuri imesababisha maendeleo kwa vijana na wasanii wa sasa. Sio lazima tuseme watu wangu hao, hapana. Wa Tanzania na dunia, sababu mengi nimefanya. Kwa hiyo watu walifuata skills pia na wametoboa. Kwa hiyo sasa ni kama nina makosa kwenye hili. Nadhani niko vizuri.
Raia akaja akasema kwamba Juma Nature anayumba kwa sababu hawashirikishi new generation, kwa maana ya labda tumuone Whozu pale kwenye goma na Juma Nature ili mambo yawe mazuri, kwa maana labda tumuone Ben Pol, tuone na kina Jux wamepiga collab na Juma Nature kidogo, tumlainishe yule Nature, tumtoe kwenye ule TMK yake.
Okay.
Unajibu nini hapo?
Nimeshakuelewa. Kuanzia miaka ambayo ya kulainishwa, sijui lainisha ngumu itoke kuwa nyepesi. Mimi na Lady Jaydee, kipindi hicho Lady Jaydee kishaanza na R&B, mimi nimekuja na hip hop. Ni kipindi ambacho mimi nilifanya ngoma sasa naona umuhimu wako, niko shule bado mdogo, na ngoma ilitesua na mimi nimepata jina kwa Lady Jaydee. Na sana unanielewa kwa ninavyokuambia hivyo. Accept that kuna vitu vingi vingi nimevifanya. Watu wengi wana majina, wengine sasa hivi wako katika taasisi tofauti. Pia mimi nina mchango mkubwa. I believe it kwa sababu people wanaongea. Ulifanya vingi. Ni kweli albamu 4 si mchezo. Umalize albamu 4. Wewe mwenyewe unachukua watu wawili watatu ambao hawana uwezo, wanataka kutoka, ukajumulisha wakati wewe una namba. Ni kazi mzee. Kwa hiyo ni vitu vizuri ambavyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunikutanisha na watu ambao wamenisaidia mpaka hapa nilipofika, especially Master J, ukimzungumzia Ruge Mutahaba, ukimzungumzia Joseph Kusaga, ukimzungumzia P Funk Majani na wengine. Wengine wanajulikana. Wamefanya vizuri, yani tasnia ya muziki walinitengeneza vizuri, ndio maana sikuteteleka. Sawa, sasa hivi kimaendeleo naweza kusema niko chini. Nasema fine, lakini si kweli. Mimi sio maskini. Nikiamua kuwa tajiri dakika.
Amua baba.
What up nitafanya soon as possible. Sasa hivi kuna TMK maandishi matatu ambayo ina Temba, ina Dolo, ina Nature na Keyala, lakini ndio maandishi matatu. Kifupi TMK. Sawa. Kwa hiyo wategemee ujio huu hapo. Na wategemee Juma walikuwa wanamzania sasa hivi wakifaza sasa. Sio wake underground. Sasa hivi naachia watoto. Bila mimi kufanya vizuri hawa hawawezi. Hata siku moja. Lakini tayari misingi mimi nishaga ijenga kitambo. Wanaelewa, ataelewa.
Walimwengu wanataka ufanye collab na New School.
Of course. New school inabidi sasa process.
Process maana yake ndio maana nakwambia system iliyokuwa nyuma na sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi watu wako kwenye management ya originality. Zamani sisi tunapiga na tape, hao wapigi tape. Hawajawahi kupiga tape wala ile madude yanazunguka hivi na mkanda hawajawahi kufanya.
Kwa kama hawajawahi kufanya.
Wanaiangalia ndo waangalia sasa wao ninachokifanya mimi kwamba mimi naenda na wakati, na hiyo unazungumzia kuhusu wasanii wapya. Hizi kazi zinafanyika, zitafanyika, lakini kwa utaratibu.
Lakini pia Juma Nature akiwa kama legend, kama nilivyosema hapo mwanzo, kipindi chao hicho, generation hiyo ya kwao, kulikuwa hakuna masuala haya ya mitandao kama sasa hivi tunavyoona, sijui ma Instagram hayakuwepo kwa wingi, ma WhatsApp hayakuwepo kipindi hicho. Lakini this time around tunaona ndo kitu ambacho kipo, na hasa ikija kwenye upande wa muziki unakuwa pushed sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama unavyoona wasanii wanapost na promote kazi zao kupitia mitandao ya kijamii. Kuna digital platforms ambazo wanaingiza pesa kupitia huko pia. Sasa leo tupo na Juma Nature akiwashauri wasanii wa kizazi kipya kuhusiana na masuala yote hayo ya mitandaoni na kuuza muziki wao kupitia mitandao ya kijamii.
Mtandao umechange. Wakati mimi nafanya hata huo muziki wenyewe, siwezi kusema it's been a long time. Ni kweli ni muda uliopita nyuma sana, lakini utandawazi sasa hivi umekuwa. Mimi kipindi ambacho naenda Billicanas, sawa, ni muda mrefu. Hela unazibeba kwenye nani, kwenye nini? Kwa sababu na ulikuwa uende kumuonesha mtu ule muda unacheza na muda wa muziki. Kwa hiyo mimi nitoka sasa hivi naenda club alafu narudi zangu ghetto. Kwa hiyo muda ule ilikuwa mitandao hii hapa ilikuwa bado haijakuwa kama sasa hivi. Sasa hivi digitality. So digitali imesababisha watu hadi mwanao, mjukuu wako anaweza kuchukua simu yako akatoa hata password na akaendelea na shughuli zake. Sasa unashindwa kuficha, huwezi. Labda sana sana hiyo unasema fingerprint. Watu wanatoa. Wewe unatoa fingerprint yako, watoto wako wao wanasoma, wanafundishwa kisasa maisha jinsi yalivyokwenda. Lakini by the way naweza kuwafundisha kwamba usisahau walipotoka. Usije ukamwacha mamako kula miogo afu wewe una enjoy. Ikiwezekana basi hivyo unavyovipata huko kwenye mastarehe, na wewe basi ile starehe uliyoipata peleka mazagazaga kwa wanaokuzunguka. Hapo utakuwa umejitengenezea mwenyewe, kwa sababu hii ni digitality. Lakini digitali hata ukiangalia digitali hata Marekani ipo, Uswizi, China ipo, lakini wanakumbuka nyumbani. Lazima uende ukatambikie mizimu. Maana yake ni kwamba kutambikia mizimu sio kwenda kukaa hapo ukapiga magoti. No, nenda kwa mama, baba, babu, kaka ina wasikilize tu maneno. Ukishasikiliza walichoongea, chimba, kafanya shughuli zako. Utaona mambo yako yanaenda. Watu watakusema wewe, inaingia huku, unatokea huku.
Well, and that's it for today, my people. Thank you so much kwa kutazama Refresh. Shukrani za dhati kwa kuwa uliochukua muda wako kutazama Refresh kuanzia mwanzo hadi mwisho, na ambaye unatupa endless support each and every day. Thank you very much. Lakini pia hakikisha unatumia mtandao wa Vodacom ili uweze kushinda zaidi, au sio? Tumia mtandao super pekee ya Tanzania wa Vodacom ili uweze kujichagulia kifurushi cha aina yoyote ile ambayo unahitaji, whether ni MB, ni SMS au dakika za maongezi. Lakini pia uwe na uhuru wa kuchagua ni cha muda gani, kama ni siku, kama ni wiki, kama ni mwezi, yote ni juu yako wewe mwenyewe, na yote ni kupitia Gmix ya bundle ya kwao Vodacom. Bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua ya kwako tu, alafu Gmix ya bundle. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Alright, lakini kikubwa zaidi nina habari njema kutoka Serengeti Premium Light, na unachotakiwa kufahamu ni kwamba kila Jumatano Chui Mnyamwezi atakuwa anawa challenge Wanyamwezi wenzake, na unachotakiwa kufanya kwanza kabla ya yote ni kufollow kurasa za Serengeti Premium Light kupitia mitandao ya kijamii, yani @SerengetiPremiumLight pamoja na TY @TY360, ili uweze kushiriki na kuwa sehemu ya washindi. Ila kitakachofuata, watakaojibu maswali kiubunifu watapatiwa zawadi mbalimbali kila wiki. Kumbuka, hairuhusiwi kushiriki kwa walio na umri chini ya miaka 18. Serengeti Premium Light, the only light with a bite. Endelea kuserebuka with every bite, lakini kunywa kistaarabu. This is Aliyah. Thank you for watching. Mega shout out to the man behind the camera, Awabi, bila kusahau main refresh producer CB and Dua Santana, pamoja na main editor kipindi hichi Amos. Tukutane tena kesho, right? Same time, same place, right here on Wasafi TV. Refresh, powered by Vodacom and Serengeti Premium Light, the only light with a bite.